Wote wanaashiria mtu mmoja, ama kwa mfano wokovu wa mwanadamu. Na nikasema kwa jina la nani tena? Kwa jina la, ikiwa Yesu amesema, mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Sasa karibu katika sehemu ya nne ya neema inapofanyika laana. Mara nyingi watu wamekuwa wakisema kwamba oh, unajua wakati Yesu alikufa sheria ziliishia wapi? Msalabani. Sasa leo tuko katika sehemu ya nne, na sehemu ya nne tutaangazia sheria. Lakini kabla tuweze kuingia katika sehemu ya nne, niruhusu tuweze kupata ombi na tuombe. Baba, tunalimidi jina lako. Wanadamu umetupa neema mpaka tumekuja tumeona kwamba ile neema imekuwa nyingi mpaka sasa tumeanza kuikinai sisi wenyewe. Tunaomba neema hii isitukinai katika maisha yetu, bali itulete karibu na wewe kwa ajili ya kuona uzima wa milele. Kwa pamoja nasi tumeomba katika Kristo na atakuamini. Amen. Wakati mmoja 13 wakaiba mtihani wa hisabati. Walipomulika ule mtihani katika mitandao ya Fred Matiang'i, ikasemekana kwamba ule mtihani umefanya namna gani? Umeliki kwa ile shule. Kiukweli wale watoto wakakesha usiku mzima wakipitia nini? Ule mtihani. Wasijue Fred Matiang'i ameshabadilisha nini? Mtihani wa ile senta nzima. Yaani kama hapa senta yenu ni gani? Senta ya mtihani Nyamarambe. Matiang'i akawa amebadilisha senta, nitumie hasa Nyamarambe. Akabadilisha mtihani wa senta yote ya Nyamarambe wa hisabati. Wale vijana walipoamka asubuhi wakaingia kwa mtihani, wakafunua karatasi kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho, wasione nini? Wasione kitu. Kijana wa kwanza akaamka akasema si yenyewe. Wa pili naye akaamka akasema sio yenyewe. Sasa wakati wanazungumza, kijasho chembamba kinawatoka. Kumbe Matiang'i ameshafika pale ndani shuleni. Akauliza watoto kuna nini? Watoto wote wakasema mheshimiwa, sio yenyewe. Shule nzima ikaimba namna gani? Sio yenyewe. Kwa hiyo wiki hii wapendwa, naomba niweze kutumia mfano wa Fred Matiang'i ili niweze kuwaletea habari njema. Itakapofika Ijumaa mtaelewa kwamba kuna baadhi ya mafundisho ya kanisa ambayo yanafundishwa katika maeneo haya. Mtakubaliana mimi, mtasema kwamba sio yenyewe, na yenyewe itajulikana, yenyewe ni neno la Mungu la Mwenyezi Mungu. Neema inapofanyika kuwa laana, mara nyingi watu tumeaminishwa kwa neema ambazo si za kweli, lakini kiukweli si zenyewe. Mfano wa maneno haya, wengine wanasema kwamba Yesu alipokufa msalabani, sheria ziliishia wapi? Msalabani. Lakini kiukweli sio yenyewe, maana sheria ambazo ziliishia msalabani tutaziona muda si mrefu kuanzia sasa. Lakini kile kitabu cha Mathayo 19, 16 na 17, mwandishi anasema kwamba natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani ili niupate uzima? Kumbuka ujumbe ambao tunauleta katika maeneo haya ni kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu uliye wa kweli na Yesu Kristo uliyefanya namna gani, uliyemtuma. Hiyo ndiyo habari njema kwamba yupo Mungu mbinguni. Sasa mtu mmoja akamwendea Yesu akamuuliza. Haya sasa ni maneno ya Yesu mwenyewe. Yaani unaenda kumuuliza Yesu, fanyeje ili uweze kupata uzima wa milele?
Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima wa milele zishike kwanza sheria za nini? Za Mungu. Sasa mchana huu wa leo ama jioni ya leo, nataka niweze kuwatangazieni kwamba uzima wa milele umewekwa wazi kwa kila mtu. Na nashukuru sana mchungaji anayetuletea ujumbe. Mambo nisaidie tusogeze hii. Ujumbe ambao ili nataka tuweze kuonana vizuri. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu anapotuletea ujumbe, anatuletea ujumbe kwa njia ya kipekee. Sasa leo neema inapofanyika laana sehemu ya 4, tunataka tuone ni njia gani itakayotufanya tuweze kuupokea uzima wa milele. Maana kila mtu by the way, unapotembea kila kona, hamna mtu ambaye hataki kuona uzima wa milele. Nina imani hata kuna baadhi ya watu wako hapa, wengine wetu ni wanasayansi, sayansi ambayo inaleta shida ndani ya jamii ambazo mnazijua nyinyi wenyewe, lakini wengine wenu sio nyinyi, ni wale ambao sio hapa, ni wakule kwetu. Wengine wanafanya uhalifu wakiwa na matumaini kwamba hata wao siku moja wataurithi ufalme wa lini? Wataurithi ufalme wa mbinguni ama watapokea uzima wa milele. Yesu akamwambia huyu bwana, ukitaka kuurithi ufalme wa mbinguni ama ukitaka kupokea uzima wa mbinguni, lazima uweze kushika sheria za nani? Za Mungu. Lakini leo watu wamefundishwa kwamba sheria ziliishia wapi? Msalabani. Sasa usiende mbali na mimi, maana leo tutaona sheria ambazo ziliishia msalabani na zile ambazo zipo ambazo tunafaa kuzishika ili tuweze kupata uzima wa milele. Kwa hiyo kushika amri za Mungu kutatuletea wokovu. Kushika tu amri. Kushika amri kutakupatia nini? Wokovu. Maana unaweza ukafanya yote, lakini kama amri ya Mungu haimo ndani yako, hauwezi kuona uzima wa milele. Kitabu cha Warumi 3:20 inasema kwamba kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi ndio nini? Ndio kuja kwa nini? Kwa sheria. Kwa hiyo ili uweze kuelewa sheria ni nini, lazima uweze kutambua dhambi. Ikawa tunapatana. Mfano, niutumie mfano mzuri. Mtoto kama ile shule walikuwa wameplani kuiba nini? Mtihani. Lakini Matiang'i akawa amefanya namna gani? Amewatangulia. Sasa kile kitendo cha mtihani kuingia, alafu mtihani umebadilishwa, waligundua wamefanya nini? Waligundua wamefanya nini? Makosa. By the way, hiyo shule mnaijua. Ni shule ambayo ilifanya vizuri sana, lakini wakati wa Matiang'i haikufanya vizuri. Iko hapa hapa Kisii. Mtoto wa kwanza alikuwa na B+. Mtagundua ni shule gani? Mtaielewa. Ama wakati Matiang'i atakuja kuomba kura, muulize hii shule ilikuwa ni gani. Mtoto alipiga kelele akasema si yenyewe. Sasa sikiliza wapendwa. Kutambua sheria, kutambua dhambi ndio kuijua nini? Ndio utagundua kama umefanya kosa. Mfano, hauwezi kuchukua mkono wako ukaweka kwa moto. Moto utafanya namna gani? Utafanya namna gani? Utakuchoma. Kwa hiyo lazima uweze kutafuta mbinu ya kutoa ule moto ukauhamisha. Kwa hiyo Paulo anapoandika kuhusu masuala ya sheria, anasema kwamba lazima tuweze kutambua dhambi ni nini, na kwa kutambua dhambi ndio utajua sheria ni nini. Kitabu cha Warumi 7:7 maandiko yanasema kwamba tusemeje basi, Torati ni dhambi? Hasha! Walakini Singelitambua dhambi ila kwa nini? Kwa sheria. Hauwezi kuitambua dhambi pasipokuwa na nini? Na sheria. Kwa hiyo ili tuweze kutambua dhambi lazima tuweze kutambua sheria. Kumbe kuna uwezekano tunaishi kwa dunia ambayo tuna uwezekano wa kuelewa uzima wa milele iwapo tutatambua dhambi. Dhambi kama gani? Dhambi kama gani? Usiue, usiibe, usizini. Hizo ni baadhi ya sheria, kwa sababu ukifanya mojawapo wa hizo unaingia kwa nini? Kwa sheria. Unahukumiwa na nini? Na sheria. Inasema kwamba, inaendelea mstari wa 8, lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanyika ndani yangu kila namna ya kufanya namna gani? Ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imefanya namna gani? Imekufa. Yaani kama hakuna sheria, hakuna dhambi. Na kama hakuna dhambi, hakuna, kwa hiyo havipo. Kwa hiyo sheria ni kioo cha kujua umefanya nini? Dhambi. Sasa yule ambaye anapata nafasi, yaani mtu anakula tu maharagwe anakula ugali sukuma maharagwe, alafu anasema kwamba sheria ziliishia wapi? Gani? Sheria gani? Yaani neema imejaa mpaka yamkini leo watu wanakataa sheria za Mwenyezi Mungu. Tutaangalia sheria gani ziliishia msalabani. Warumi 4:15 anasema kwamba kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo nini? Ifanyayo hasira. Halo? Sheria ndiyo inayofanya nini? Hasira. Maana pasipo kuwapo na sheria hapana nini? Hapana kosa. Yaani kumbe kosa, ili ugundue kwamba umefanya kosa, lazima kuna sheria. Yaani unaonywa mbele. You are warned. Wagalatia 3:24 anasema kwamba hivi torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo. Torati. Vitabu vya Torati ni vigani? Mwanzo, Kutoka, Hesabu, tuendelee, Walawi, Kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo yule ambaye anasema kwamba kufa kwa Yesu Kristo sheria ziliishia pale, sikiliza kitabu cha Wagalatia, ama sijui nisome kwa Kisii. Isome kwa Kisii. Wagalatia 3:24. Soma kwa Kisii.
Naboigo amachiko abeire omoteneneri oito,
Kwa hiyo sheria zimekuwa, yani kwa Kisii naweka vizuri, zimetusimamia.
agotoira goika ase Kristo.
Kwa hiyo sheria zinatuleta kwa nani? Sheria zinatuleta kwa nani? Hii ya kusema kwamba sheria ziliishia msalabani inatoka wapi? Oyonki. Oyonki. Oyombirecha. Kwa hiyo kufata sheria ndiyo kuja karibu na nani? Na Yesu. Na inatuambia kwamba Torati, yani hata kabla Yesu kuzaliwa Torati ilikuwepo. Na hiyo Torati ndiyo imetuleta karibu na nani? Na Kristo. Ili tuhesabiwe haki kwa nini? Kwa imani. For us to get grace, lazima tufate Torati inayotuleta karibu na nani? Na Yesu Kristo. Kitabu cha Warumi 10 aya 4 anasema kwamba kwa maana Kristo ni mwisho wa nini? Msomaji, naomba usome kwa lugha ya Kisii. Kitabu cha Warumi 10 aya 4. Naomba usome kwa lugha ya Kisii ili tuweke wazi. Yaani watu neema imekuwa nyingi. Yaani mtu anaamka asubuhi Anaamka asubuhi anasema anavyofikiria, anakuja anasema kwamba unajua sisi hatufuati sheria kwa sababu sheria ziliishia wapi? Ndio birecha. Si yenyewe hiyo. Yenyewe ndio hii. Kitabu cha Warumi 10 aya 4. Hii ndio yenyewe. Hii ndio original. Soma.
Naki Kristo nere ore omoerio bw'amachiko,
Kristo ndiye mwisho wa nini? Wa sheria.
erinde onde bwensi oyoramwegene anyore oboronge.
Ya yoyote atakayemtumainia yeye apate nini? Apate haki. Yaani ndio kusema kwamba leo hii uje tu ambie watu Kenya kwamba eti wa Kenya msifate katiba yenu. Inawezekana? Jenzi watakuchoma. Sikiliza watu wa Mungu, wana wa Nyasaye, sheria mwisho wake ni nani? Ni Yesu. Na kama kweli tunamcha, tunataka kwenda mbinguni, na kama kweli tunaabudu Kristo wa kweli, imetupasa mimi na wewe tuweze kushika sheria za Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana Injili 1:29, maandiko yanasema kwamba siku ya pili yake amuona Yesu akuja kwake, akasema, tazama mwana wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Naomba watu wawili waje hapa. Naomba vijana, naomba watoto wawili waje hapa. Naomba watoto wawili waje hapa. Njoo, njoo, njoo nifanye illustration haraka. Watoto wawili waje hapa. Watoto wa mjambo. Naomba wale wasichana njooni. Njooni nyinyi, njooni, njooni wawili, njooni kwa upesi, njoo. Njoo. Njoo tuweze kufanya illustration hapa. Nataka niweze kuonyesha hapa wapendwa. Nataka niweze kufanya kitu hapa tuweze kukiona. Nataka tuweze kufanya kitu hapa. Huyu naomba tumuite Kristo. Naomba uangalie watu pale. Na huyu naomba tumuite sheria. Sawa? Lakini naomba mmoja aje, mwingine aje. Nataka mmoja nimuite dhambi. Naomba uje mmoja, njoo haraka. Usiogope. Wewe njoo, wewe njoo, wewe njoo, kimbia. Njoo, kimbia. Njoo. Njoo. Songa hapo. Hapo hapo. Wewe mkubwa njoo, njoo wewe mkubwa. Naomba nyinyi asante, asante nyinyi. Asante. Naomba nyinyi muweze kurudi. Rudini nyinyi wawili. Wewe njoo hapa. Nyinyi Irana, Irana, nyinyi wawili Irana. Naomba mnisikilize vizuri. Tulianza kuona neema inapofanyika dhambi, sehemu ya kwanza ya Utatu Mtakatifu. Sasa ngoja nikuonyeshe jinsi wokovu unavyokuja. Huyu naomba nimuite Yesu. Huyu tumuite nani? Sheria. Na huyu naomba tumuite dhambi. Ili dhambi iweze kuwa dhambi, lazima kuna nini? Naomba uweke mkono wako hapo. Lazima kuna sheria. Na ili sheria iweze kuwepo, lazima kuwe na nini? Na dhambi. Lakini ili haya mambo yote yaweze kuisha, lazima kuwepo na nani? Na Yesu. Sasa naomba ulete ule mkono uweke hapa. Naomba na ulete mkono uweke wapi? Hapa. Ili haya yote yaweze kufanyika, Kristo lazima asimame kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Na ili dhambi iweze kuonekana, lazima Kristo awe ndani ya nini? Ya sheria. Sijui kama tunapatana. Na ili haya yote yaweze kufanyika, lazima Kristo asimame wapi? Katikati. Sijui kama tunaelewana. Yaani siri haya mambo yote ni kwamba ili ufanye dhambi unamhitaji Kristo. Na huyo Kristo ndio mwisho wa nini? Wa sheria. Na sheria haiwezi kuwa na umuhimu kama hakuna nini? Kama hakuna dhambi. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Sasa natamani yule ambaye anasate, yule ambaye anasema kwamba ati sheria ziliishia msalabani, aje atuambie hapa ziliishaje? Ziliisha kama Yesu hayuko?
Ziliisha kama bado dhambi ingalipo inaendelea kutenda dhambi ndani ya uso wa ulimwengu? Haziwezi kuisha, haziwezi kuisha. Sikiliza wapendwa, na kwa sababu hiyo Kristo anakuja anabeba dhambi ya watu wote kwa njia ya nini? Ya msalaba. Akafa msalabani, akatangaza kwamba mimi ndimi sheria na mimi ndio mwokozi wa nini? Wa dhambi. Kitabu cha Yakobo, mara nyingi watu wanasema kwamba oh, unajua hizi sheria si lazima, ukishika hii sijui ukifanya hivi. Sikiliza, Yakobo naye anazungumzia masuala ya sheria. Kuna baadhi ya watu wanaacha sheria zingine wanashika zingine. Yakobo 2 aya 10 anasema kwamba maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yoyote ila akajikwaa katika moja, huyo mtu amefanya nini? Amekosa juu ya zote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usifanye namna gani? Usiue. Sasa basi, ndani ya Biblia kuna sheria ina ngapi? Kuna sheria ina mbili. Nataka tuweze mnifuatilie, hata wale ambao mko ndani ya nyumba zenu hapa sasa, naomba mnifuatilie. Nataka tuweze kuona ni sheria gani ziliishia msalabani na ni sheria gani zilibaki, ili mimi na wewe tuzifuate. Kwa Biblia kuna sheria ya Mungu na kuna sheria ya Musa. Kuna sheria ina ngapi? Mbili. Wale ambao mnazidi kudanganya watu kwamba sheria ziliishia msalabani, naomba mnifuatilie kwa makini sana. Sheria za Mungu ziliandikwa katika mbao mbili. Ikawa tunafuatiliana. Hiyo utaipata wapi? Kutoka 32:16. Lakini sheria za Musa ziliandikwa na Musa katika kitabu. Za Mungu ziliandikwa kwa nini? Uzuri hapa tuko hapa. Hapa kuna mawe yanachongwa vizuri. Yaani Mungu ni tajiri. Yaani hapa ndio kuna utajiri wa Mungu. Unapoenda hapa hivi, nilienda sehemu moja hapa hivi nikapata mawe yaliyoandikwa, mawe ambayo yanachorwa vizuri, yanatengenezwa vizuri, alafu yanaandikwa. Sijui kama tunapatana. Sasa sheria za Mungu ziliandikwa kwa mawe. Ina maana kwamba karatasi na mawe, kipi kinaharibika kinaacha kingine? Kwa hiyo za Mungu ziliandikwa kwa mawe, Kutoka 32:16, na ziliandikwa na Mungu mwenyewe kwa kidole chake yeye mwenyewe. Lakini za Musa zimeandikwa kwa karatasi. Hiyo utaipata wapi? Kumbukumbu la Torati 31:24. Sehemu ya pili, sheria ya Mungu iliwekwa ndani ya sanduku la agano. Ya Mungu iliwekwa katika sanduku la nini? La agano. Hii unaipata wapi? Kumbukumbu la Torati 10:4 na ile aya ya 4. Lakini sheria za Musa iliwekwa kando ya sanduku la nini? La agano. Kwa hiyo sheria za Mungu zimehifadhiwa. Hivi leo ukiweka vitabu vingine kwa sanduku zuri na vingine ukaviacha hapa nje, ukaviweka kando, panya akija atakula vitabu gani? Kwa hiyo vya Mungu, sheria za Mungu zimeandikwa kwa mawe, lakini zimehifadhiwa kwa sanduku la agano. Lakini za Musa kwa kitabu na zimewekwa wapi? Kando ya sanduku la agano. Aha. Hiyo utaipata wapi? Kumbukumbu la Torati 31:16. Sehemu ya tatu. Sheria za Mungu zinadumu milele na milele. Hii unaipata wapi? Kitabu cha Mathayo 5:17. Lakini sheria za Musa ziling'olewa Msalabani pale Yesu aliposema kwamba imefanya namna gani?
Imekwisha.
Imekwisha. Sasa naomba nielezee hapa, kilichokwisha msalabani ni sheria za Musa ambazo zilikuwa na maneno haya kwamba ukitenda dhambi ilikubidi ulete kondoo kwa kuhani ili yule kondoo achinjwe. Ulikuwa ulete kondoo wawili, mmoja angechinjwa ili na yule mwingine kuhani angewekelea mkono wake, ili wakati yule anafanya maombi dhambi zako zikaondolewa, dhambi zako zikaondolewa. Lakini pia ikatolewa sheria kwamba mtu akitenda dhambi kama ya kuzini ilikuwa anapigwa nini? Ilikuwa apigwe nini?
Mawe.
Mnakumbuka ile kisa cha yule mwanamke kahaba? Mnakumbuka? Akaletwa kwa Yesu katika kile kisima cha Yakobo. Akasema kwamba tumempata akizini. Wakasema kwa mujibu wa sheria ya nani? Kwa mujibu wa sheria ya nani amepaswa kupigwa nini? Lakini mwenye sheria alikuwa wapi? Akasema kama unajua haujatenda dhambi, kuwa wa kwanza kupiga. Walibaki mtu. Wakati mmoja Mungu atatusaidia, tutaangalia hilo fungu. Sasa za Mungu zinadumu milele, Mathayo 5:17. Lakini za Musa ndizo ziliishia msalabani, Wakolosai 2:14, ziling'olewa wakati wa kifo cha Yesu Kristo. Sasa basi, sheria ni nini? Nitahitaji watu kadhaa hapa. Nahitaji watu saba. Naomba watu saba waje. Naomba watu saba waje. Nataka leo nafunza, nafanya illustration ambayo itakusaidia ili wewe ambaye ukikutana watu ambao Mungu amewajaza neema, naomba watu saba waje hapa. Wale watoto, naomba watoto waje saba hapa ili tufanye illustration haraka upesi. Yaani mtu Mungu amekuneemesha, Mungu amekupatia nafasi ya uhai, Mungu amekupatia wakati mzuri, unakula vizuri, unalala vizuri, unaamka. Neema imekuwa nyingi mpaka imekuwa laana ndani ya maisha yako. Naomba muje, wale ambao walikuja, wale ambao walikuja na wengine waje. Naomba waje kwa upesi. Naomba msimame hapa watu saba hivi. Alafu nitawapanga mimi mwenyewe. Nataka niweze kufanya kitu fulani hapa kizuri. Naomba tuje kwa upesi. Naomba tuje kwa upesi sana. Asante, asante watoto. Asante. Asante. Bado mmoja. Naomba dada yangu uweze kuja. Asante sana. Sasa basi, hawa watu nataka niwape majina. Huyu hapa nataka nimuite sheria. Wewe aje. Wewe ni sheria. Sawa? Wewe nataka uwe dhambi. Sawa sawa? Na huyu nataka nimpe neema. Naomba wewe na yule msonge mbele. Naomba huyu atakuwa neema. Naomba umefika saba. Naomba huyu arudi. Naomba huyu arudi. Ngoja hawa wawili wawe neema, si ndio? Alafu huyu naomba awe ni mwokozi, wakae hapo. Sawa sawa. Alafu huyu tumemwita nani? Wewe? Wewe? Huyu? Huyu? Huyu ni nani? Na huyu nataka tumuite Injili. Alafu huyu anayefuata naomba nimuite kwa jina Mhubiri. Wewe nakupa Injili. Wewe ni nani? Lakini yule wa mwisho naomba awe ni kanisa. Naomba awe ni nini? Ni kanisa. Sasa kwa upesi sana. Kwa upesi sana. Tumesoma kile kitabu cha Warumi 20:3 aya 20. Kikasema namna gani? Sasa naomba nipate wasomaji wa upesi. Wasomaji wawili wa upesi sana. Wasomaji wawili wa haraka sana.
Nataka nifanye illustration ambayo uweze kuona hivi kweli wanaosema kwamba sheria iliishia msalabani. Nasema kwamba kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za nini? Mbele zake kwa matendo ya nini? Ya sheria. Sheria, inua mkono. Hakuna mwanadamu yeyote atakayepata kuurithi ufalme wa mbinguni kwa kuhesabiwa haki kwa matendo ya nini? Kwa maana kutambua dhambi. Dhambi yuko wapi? Sasa naomba wewe sogeza mkono wako kwa huyu. Naomba mshikane mikono. Kwa sababu dhambi huja kwa njia ya nini? Ya sheria. Hii kama tunaelewana. Naomba niendelee. Kitabu cha Wagalatia 3:24, hivyo torati imekuwa kiongozi kutuletea nani? Yesu yuko wapi? Kristo. Yesu.
Kozi.
Huyu ndiye Mwokozi. Amu kuja hapa. Inua mkono wako. Inua hivi. Shikana na huyu. Shikana na hii. Kwa maana inasema namna gani? Wagalatia hiyo. Kwa sababu hakuna hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa nani? Kwa Kristo, ili tuhesabiwe haki na nini? Kwa imani. Sasa basi, sheria chanzo chake ni nini? Dhambi. Lakini kupitia sheria tunapata nani? Tunapata Mwokozi. Naomba tuendelee. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Injili ya Yohana, 1 John 3:3-4. Kila atendaye dhambi amefanya nini? Amefanya uasi, kwa kuwa dhambi ni nini? Uasi. Lakini kioo cha dhambi ni nini? Kioo cha dhambi ni nini? Na ili ujue umetenda dhambi lazima ufuate nini? Haya, nafikiri tuko vizuri. Lakini kwa sababu ya dhambi, neema yuko wapi? Neema yuko wapi? Hao wawili, watoto wawili. Kwa sababu ya dhambi, mimi na wewe tumepata nini? Tumepata nini? Neema. Neema yuko wapi? Naomba Neema uje hapa karibu. Kitabu cha Warumi 5:17 na ile aya 20. Neema njoo. Njoo. Hapa. Inua mkono wako hivi. Kwa sababu ya neema tumepata nini? Kwa sababu ya dhambi tumepata nini? Neema. Na hiyo neema imetoka kwa nani? Imetoka kwa nani? Kwa Yesu. Sijui kama mnaelewa. Dhambi, sheria inazaa dhambi, inatuleta kwa nani? Na huyo Yesu ametupatia. Mbona unaachia hapa? Huyo Yesu ametupatia nini? Kwa hiyo mimi na wewe tunaokolewa kwa neema ya nani? Kutoka kwa nani? Kutoka kwa dhambi. Neema inatuokoa mimi na wewe kutoka kwa nini? Kwa dhambi, kutokana na nini? Na sheria ambayo Kristo mwenyewe ndiyo kioo. Kuna mtu nimemwacha. Kuna mtu nimemwacha. Naomba nione kama tunaelewana. Niliwaambia hii si ile ya project. Tunafundisha uhalisia. Neema tunapata kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Na hiyo neema inakuja kwa sababu ya nini? Ambayo dhambi tunaielewa dhambi kwa sababu ya nini?
Sheria.
Sheria. Hii kama tunapatana. Sasa hiyo sheria ama hiyo yote, hiyo neema tunaipata kwa Mwokozi. Lakini ili tuweze kujua hiyo neema tumeipata vipi, Lazima kuwepo na kitu kinaitwa Injili. Sema Injili. Injili iko wapi? Injili? Injili ni nani? Ni huyu hapa Bwana. Ili uweze kupata connection iliyopo kati ya sheria, by the way, hata kama nikifundisha hii fundisho ipate tu, utaelewa kwamba sheria za Mungu bado zipo. Yaani hata kama nikifundisha hii na uielewe, basi wokovu wako ni halali. Ili uweze kuelewa sheria, dhambi, Mwokozi, neema, ilihitajika tuweze kupata nini? Injili. Injili uko wapi? Inua mkono. Na hiyo injili unaposoma kile kitabu cha Marko 1:1 inasema mwanzo wa injili ni nani? Mwanzo wa injili ni nani? Sasa Yesu ingia hapa. Hapa injili, wewe baki hapa. Hapa. Wewe shika mkono moja. Na wewe shika hii. Nyosha mkono hivi. Sasa inua, inua hapa. Kwa hiyo hii weka hapa. Inua hii. Sasa hii naomba muinue hivi, sawa? Kwa hiyo mwanzo wa injili ni nani? Yesu. Na mwanzo wa neema ni nani? Si Maria. Na kama kuna mtu anasema kwamba Maria amejaa neema, aje hapa. Lakini mimi nasema kwamba si yenye, kama Nyambare Boys walivyosema huo mwaka, si yenye, si yenyewe, na kiukweli haikuwa yenyewe. Sasa yeyote ambaye anasema kwamba Maria kajaa neema aje hapa na fungu moja, tafunga mkutano. Lakini mimi nasema hapa Maria hajajaa neema, aliyejaa neema ni Yesu. Na kupitia hiyo neema tunapata injili kutoka kwa nani? Kwa mhubiri. Mhubiri yuko wapi? Naomba shika mkono wa injili. Shika mkono wa injili. Sasa mhubiri anatuletea nini? Injili. Kitabu gani? Warumi 10:14 inasema hivi: Basi wamuitaje yeye wasiyefanya namna gani? Wasiyemwamini. Tena mwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje yeye pasipo nani? Pasipo mhubiri. Ili uweze kuelewa habari ya neema, sheria, dhambi na Mwokozi, inahitajika tuweze kupata nini? Injili. Na injili haiji yenyewe. Mwanzilishi wa injili ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Sasa sikiliza, Kristo ndiye mwanzilishi wa nini? Wa sheria. Halo? Kristo ndiyo kioo cha nini? Cha dhambi. Na Kristo yeye mwenyewe bado yeye ndiye mwanzo wa nini? Wa injili. Na hiyo injili Kristo anataka ihubiriwe na kina nani? Na wahubiri. Na baada ya wahubiri kuhubiri, watu wanatakikana waende wapi? Watu wanatakikana waende wapi? Watu wafaa waende wapi wapendwa? Watu waende wapi? Kanisani. Lakini kitabu cha Danieli 7:25. Sasa sijui kama tumeelewana jamani. Sijui kama tunaelewana. Sheria inakuja kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Na dhambi utaielewa kwa sababu ya nini? Ya sheria. Na Kristo mwenyewe ndio nini? Ndio sheria. Lakini hiyo sheria dhambi imetuletea nini wapendwa? Na hiyo neema tunaipata kupitia njia ya nani? Ambaye Kristo anataka tufanye namna gani? Tuihubiri. Si ndio? Na baada ya kuihubiri, Kristo anataka tufanye kitu gani? Twende wapi? Maana hapo ndipo imetupasa tuweze kupata wokovu wetu. Asanteni ndugu zangu wadogo kwa kufanya illustration hiyo nzuri. Mungu awabariki sana.
Sasa yule ambaye anakula ugali dagaa anasema kwamba sheria iliishia msalabani. Napenda kutangazieni kwamba sheria iliyoishia msalabani ni sheria ya nani? Ya Musa. Sheria ya Mungu bado ipo, ipo. Lakini kile kitabu cha Danieli 7:25 nasema kwamba naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na nini? Na sheria. Na sheria. Pembe ndogo. Je, ni sheria gani ambayo hawa wajamaa wanaosema kwamba iliishia msalabani wana shida na sheria gani? Wao wana shida na sheria inayohusu wakati. Sheria inayohusu wakati. Maana unaposoma kile kitabu cha Kutoka 20 kuanzia aya 3 hadi ile aya 17, inazungumzia sheria za Mwenyezi Mungu. Lakini wao wana sheria, ataazimu kubadili majira na sheria. Kwa hiyo sheria walio na wasiwasi nayo ni sheria gani? Sheria ambayo inazungumzia wakati, saa, ni sheria gani? Ni sheria gani? Sheria ya 4. Ikumbuke siku ya Sabato. Siku ngapi? Siku sita fanya, na siku ya saba fanya namna gani? Uitakase. Sasa watu hawa sheria walio nayo na shida ni sheria ya 4. Sasa kwa sababu ni sheria ya 4, leo nataka nitangaze hapa na nitoe zawadi. Maana sheria ya 4 ama sheria ya Sabato kwa Biblia nzima imetajwa mara 405. Mara 400 na ngapi? Na 5. Sabato. Lakini katika uso wa ulimwengu kuna sabato ngapi? Kuna sabato ngapi? 3. Iko sabato ya Ijumaa, iko sabato ya Jumamosi, ipo sabato ya Jumapili. Mimi nitakuwa hapa kutetea sabato moja ambayo ni sabato ya Yesu mwenyewe. Sasa natamani mchungaji mmoja, imamu mmoja ama mwinjilisti yoyote aje hapa na fungu moja linasema kwamba Ijumaa siku ya ibada, na mwingine aje hapa na fungu moja linasema Jumapili siku ya ibada. Maana mimi hapa kabla wiki hii haijaisha nitawaleteni kwa Biblia, Jumapili uende wapi, Ijumaa ufanye nini, lakini nitakuwa hapa mafungu 405 nitakupa, yanasema kwamba Jumamosi sabato ya nani? Ya Bwana. Iwapo hautakuwa na fungu lolote, nitaimba kama wanafunzi waliomwambia Matiang'i, sio yenyewe. Anatumaini wiki hii moja iliyobaki. Niliwaambia kama ulikuwa unafikiri crusade imeisha, ndio imeanza. Hapa watu nitawaambia Ijumaa sio yenyewe, sio yenyewe. Na kiukweli Jumapili sio yenyewe, Ijumaa sio yenyewe, Jumamosi ndio yenyewe. Nani aliye na swali? Nani aliye na swali? Nani aliye na swali? Ni wangapi pamoja nami wanataka kuiona yenyewe? Wangapi tunatamani kuiona yenyewe? Naomba wale ambao tunatamani kuiona yenyewe tuweze kusimama kwa ajili ya ombi. Ukitaka kuiona yenyewe, simama ili tuweze kupata ombi. Mtumishi Yohana, naomba utufungie kwa ombi.
Baba yetu, tunashukuru kwa ajili ya jioni njema. Tumeweza kujifunza neno lako, tumeweza kuona sheria, tumeweza kuona kanisa, tumeweza kuona wokovu, Mwokozi ambaye ni Yesu. Baba, tumeweza kujifunza haya ili tuweze kutofautisha na kuifahamu kwamba siku yenyewe ambayo uliitakasa na kuibariki, ambayo ni Sabato, Ni yenyewe nayo tunaifahamu kama ni siku takatifu. Mtumishi wako alipokuwa nikieleza, Baba, tunahitaji haya yote yaliyoingia katika masikio yetu yaweze kutubadili na hatimaye tuweze kuenenda pamoja na mwenendo wako unavyofaa. Tumeweza kuona kwamba sheria haikuishia msalabani, bali sheria inatufanya tuweze kupata neema na hatimaye tuweze kukutambua na hatimaye tuweze kuitambua dhambi. Neema yako na uwezo wako kupata kuwa pamoja nasi tunapoendelea vipindi vingine. Amani yako ipate kutuongoza katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Ile kwaya.